Uhali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Style ya kumlalia nyuma kwa mgongo. Hii style ni tamu sana. Cheki, kabla tuendelee, finya hiyo subscribe kama hauja subscribe na ufinye hiyo notification bell. Alafu kwani kulike na kucost nini? Kulike ni free, kushare ni free. Kama uko na jambo ambalo ungependa nizungumzie ama uko na swali, unaweza andika hapo kwa comment section. Nitafanya comment yako kukua content yangu, au sio? Alafu kuna kitu ingine iko hapo kando. Saa zingine huwa inakuonyesha join. Maze, join to be a member of Mr. Kuni. Sababu hivi karibuni nitaanza kuleta special perks to the people who have joined to Mr. Kuni. Okay? Yes, you can you subscribe and you can join. When you join, maze, nitakuwa ninaleta special perks kwa wale watu ambao wamejoin. Sasa hii itakuwa ni contents za watu ambao wamejoin, watakuwa ni specifically kwa wale watu ambao wamejoin. Itakuwa ni contents zingine tamu sana, yes, ambazo ukiona hivi unabambika kubambika, au sio? So nitakusihi tafadhali finya hiyo join, join to be a member of Mr. Kuni. Hii style ambayo ni ya kumlalia kwa mgongo huwa inakuwa tamu, lakini itategemea na size ya watu ambao wanahusika katika huo mchezo. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu tu sana. Hakikisha usafi isisababishe mkakuwa turned off ama mmoja wenu akakuwa turned off, na hiyo ikuwe excuse ya yeye kukuramba shot moja alafu akuache kama umebaki na nyege. Ama umchape hivi akwambia mimi sitaki, yani ikuwe ni excuse ati kuwa uko na harufu kanatoka toka somewhere. Alafu tukishafanya usafi, unaingia kwa mdaro, unamdara mtoto, mnadarana, mnatiana nyege, mnawekana katika hali ya kutaka kuchapana kuni. Yani kila mmoja wenu anataka tu hii kitu ingie, hii kitu ingie. Ah, baby una waste time. Mimi nataka, nataka, nataka. Yani inakuwa ni nataka, I want it. Au sio? Alafu sasa mkishamaliza hapo, umehakikisha mtoto ako sawa, mazee analala pale kwa bed kwa tumbo yake, analala pale kwa bed kwa tumbo. Najaribu kucheki hii scenario. Amelala pale kwa bed, lakini sasa ukitaka ikuwe tamu zaidi, unachukua pillow unaekelea pale chini ya tumbo yake kwa abdomen, yani iinue hii makalio yake. Unajua kuna wale wenye ulala tu fwa, wamelala tu hivyo. Sasa hawajui kukua mafundi pale kwa bed, hawajui kukua wakakamavu, yani kupeana hii kitu. Kuna wale ambao ni wajanja, unamlalia hivi nyuma na ameshainua hivi kiuno juu. Sasa unajua akiinua hivi inaingia ndani, inaingia ndani kule to the deepest. Yani wewe ukipump hivi unasikia tu utamu, utamu. Na unajua pale sasa ile raha ambayo iko pale, kuna joto ya makalio, kuna vile haya mapaja yamebana, Alafu nayo hii ni raha, hii ni utamu bwana. So amelala pale, umemwekea pillow pale kwa kitumbo chake pale kwa kiuno, kwa abdomen. Sasa imeinua hii makalio hivi. Alafu sasa wewe unakuja unamlalia pale kwa mgongo wake, una spread miguu zako, unaingiza hii kitu. Mazee, inafaa ikuwe mtoto kama ako yani ako wet ile mbaya na amenyoa. So ukiingiza hii kitu ina slide tu ndani. Unajua pale wakati mtoto ukicheki vile dem amesimama, ukicheki vile makalio yake ameishia pale tu, pale imeishia pale chini, kuna kashimo kana kuanga hapo. Hapo ndio direct, kama amelala chini hapo ni direct injection ndani, inaingia direct. Hey, raha iliyoje bwana. Raha iliyoje. So unamlalia mtoto hapa hivi kwa mgongo, Unaingiza hii kitu na una spread miguu zako. Yeye amenyosha miguu zake lakini ziko kwa pamoja, alafu wewe una spread miguu zako, eh? Unaziweka apart, so unaingia hivi, alafu unakuja unamlalia. So unakuja una kiuno chako kinafaa kiko flexible and iko na energy, eh? So ukigonga hii kitu, unafanya ni kama unataka kupiga magoti, unapiga magoti kidogo. Alafu sasa unakuwa, lakini sasa unajua umemlalia, unampatia ile joto zaidi, alafu unapitisha mkono wako unagusa zile nyonyo zake, utaona anainuka kidogo juu ndio uguse zile nyonyo vizuri. Sasa unazigusa huku unampampu huku nyuma, unampampu huku nyuma, kitu inakuwa iko tamu. Lakini warning, pale ni raha. Kama ni mtu wa dakika 5, usipochunga ni 3 minutes, sababu ile kitu iko tight, iko na joto na iko wet na ni tamu. Makalio ndio hiyo joto, wewe mwenyewe umemlalia. Raha. Huku na mlamba tu masikio na mlamba, huku unashika nyonyo. Ai, ai, ai. Alafu ikizidi zaidi ana spread miguu. Sasa unaingia pale katikati yake. Alafu sasa anainua kiuno juu kidogo. Sasa wewe ni kana kwamba ni doggy style, lakini si doggy style. Bado mko tu pale mmelala. Kitu inaingia tu inachomoka, unaingiza inachomoka. Hey! Nakwambia kitu ni tamu bwana. Sijui mnafanyanga gani, sijui mnafinyanga gani bwana. Kudinyana ni kutamu. Piga mtu kuni, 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 kuni. Alafu inataka ile slow motion. Unachapa tu slow motion, unachapa tu slow motion. Unacheki vya dem anaanza kukuinulia hivi kiuno, anainua kiuno nda na wewe ya, i, da, i, i. Unasikia raha, wewe, wewe. Sijui kama ushawahi jaribu hii game. Nenda kajaribu hii game mazee. Nenda kajaribu, alafu utakuja kuniletea comment hapo chini. Eh? Unacheki tu mtoto, yani inafika mahali unaanza kusikia sasa kuni imefura na mahali unadunga hiyo kitu imekuwa tight. Mtoto anaendelea tu kusikia utamu, utamu, utamu kidogo, nasikia hey, mtoto nunu imekuwa overweight, eh? Na ndio vile inazidi kukua weight na ndio unazidi kuchapa utamu, inazidi kukua weight, unazidi kuchapa utamu. Hey! We. Hii kitu ni tamu, ni tamu, asikudanganye mtu. Mapenzi ni matamu. Na ipate wale watu ambao wanaelewa kuchapana kuni, wanaelewa mapenzi ni nini. Ai, sijui hata niseme nini, sijui niseme nini. Cheki video kama ni tamu, share bana, share. Share. Sababu saa zile uko nyuma ya pale mtoto imemzidi, unacheki hasa anainuka ni kama anataka uchape sana na kidogi kidogo, sababu anataka ingie ndani vizuri akisikia ile utamu. Ii, anainuka hivi, unainuka na yeye. Sasa unaingiza vizuri tang tang. Unajua hajapiga dogi, mko tu pale sasa hiyo umemuinamia hivi sasa ni kama sasa ni mbwa mwenyewe sasa. Ga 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 ga. Ai, kidogo unawacha kitu mzito ndani. Subscribe hapo, kwani iko nini? Umewacha uzito ndani bwana. Eh? Mtoto analia tu mazee, mimi sijai pigwa kuni hivi. Ai, ni tamu. Yaani unasikia utamu, mimi nasikia. Baby. Usiwache, don't stop. Hey, hapo, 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 hapo. Tuonane next time, wacha nikalime mtu kuni.